Naam, na kando na hayo, Wizara ya Afya ya Kaunti ya Busia imethibitisha kuwepo kwa mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika eneo la Bunyala. Kufikia sasa visa 11 vimethibitishwa katika hospitali ya Port Victoria. Kulingana na waziri wa afya wa kaunti hiyo, Beatrice Naholi, amesema vijiji vilivyo kwenye hatari ni Singira, Bulemia, Bukani, Hainga na Bubango kwani viko kando kando mwa mto Nzoia. Wakazi wamehimizwa kudumisha hali ya usafi ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu.
Tarehe 11 tulipata kesi 11 hapa Port Sub County Hospital. Tisa ya hizo cases walikuwa admitted, walipata huduma na wakakuwa discharged. Mbili walikuwa admitted. So far tumekuwa hatuna mtu yote ambaye amepoteza maisha yake, na kwa hayo wale walikuwa wanaendesha, kuna kesi moja ambayo ilikuwa confirmed ya kuwa ni positive for cholera, kutokana na ile test kwa laboratory zetu. Kwa hivyo hizi kesi mingi zimetoka Siginga, Mulusenya, Siginga, Mwangalo, Bulemia, Bukani, Budiera, Kainga, Bubango villages na Sigiri Bridge.
Tunaomba kwamba wananchi waweze kushirikiana na serikali pamoja na maafisa wetu kuona kwamba tunaweza kuangamiza ama kumaliza hili janga la ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu vile tunajua inatokana na hali ya usafi wa maji na chakula. Kwa hivyo ni muhimu kwamba wananchi wote wazingatie sana zile mbinu za kuweka usafi, hasa katika kutumia choo kila wakati, kutumia maji iliyo safi. Ikiwa maji sio safi, watumie dawa za kutibu hiyo maji ama waweze kuchemsha. Pia tuhakikishe kwamba hata vyakula ambavyo tumekula vimepikwa kwa njia nzuri na viko salama kwa matumizi ya wanadamu.
Kuna jambo lingine ambalo pia tumeweza kuona, tunawatia moyo kwamba watumie choo. Hata ule mtoto mdogo kinyesi chake kiwekwe katika choo. Hata wale ambao ni wazee wazee ama wagonjwa nyumbani waweze kutumia choo. Na kama una choo kwa sababu iliangushwa na mafuriko, tumia ya jirani. Mtu asijaribu kwenda kwa haja kubwa ama haja ndogo kwa msituni au kwenye maji.
Ya safe ni ile tu tunaomba wananchi waache kutunyima ujumbe ule wenye wako nao. Tunajua wengi wanapenda kujificha, wanaenda kutibiwa maybe kienyeji, wana relax. Hiyo tunapenda tu discourage. Tunajua pia tuko na machemist. Kuna wale wengine wako tu ni kama biashara, tunaomba pia upate kujihadhari na hizo. Kwa hivyo tunawahimiza ujumbe, shida yote ya kiafya, tafadhali kujeni katika ofisi.